Saidia mama yangu.
Na familia yeye. Nilikuwa nimekuambia huyu atakuwa.
I don't want peace. I want problems always.
Hello people, saseni. Hello people, mko poa? Huyu ni Mercy Junne. So guys, ndo amefika. Ndo amefika. Shiro ndo.
Tulia.
Sio unataka maka umponye. Njoo ongee toka daktari. Na Lina ndio kufanya nini? Kwa wapi? Amnaishi na Lina Shiro. Unajua huyu? Mlikuwa naye kwa nyumba usiku.
Ah, ah,
Kutoka wapi?
Nilikuwa kwa nyumba na
ah, ah.
Kufanya nini kwa nyumba?
Kuanzia masaa hii tu.
Ah, ah. Ah, ah.
Sasa Shiro jaribu kuwaongelelea. Muongeleshe. Hata kwa nyumba walikuwa hivyo guys, nikawapata kwa nyumba walikuwa hivyo. Shiro sasa ukilia atasikilizana. Unaweza lia.
John.
Akanifanya gaidi, kama ni gaidi.
John. Ambia kwanza Shia nitolee hawa. Ambia songesha kwanza.
Shiro
Songesha kwanza. Nitolee hawa kwanza. Nitolee hawa kwanza.
Lary unaweza guys, let me see Lary.
Nitolee huyu kwanza.
Lary kumbe unaweza beg.
Nitolee huyu kwanza.
Lary kumbe unaweza beg.
Nataka kufanya kazi yangu.
Tena uliniambia aje? Sasa hizi
Yeye hapo kwanza.
Sasa inui kila kitu Lary. Daktari ndio anakusikia.
Masi, Masi, najua msikio wanasema nini.
Anakuelewa
Najua msikio wanasema nini hawa. Huyu mama mambo kwanza. Kwanza, ngoja, ngoja, ngoja. Huyu unajua mbona ako hapa huyu? Mnajua kwa nini huyu ako hapa?
Shiro ni zuzu hadi aje.
Huyu unajua anafanya nini hapa? Huyu sasa John, songesha kwanza huyu.
Tulia kwanza basi.
Huyu John,
Atakuponya, tulia. Sawa, relax mama.
huyu hapa alikuwa amekuja kuwekea huyu madawa ndo ampende.
Atakuponya. Leo.
Leo awekea huyu madawa ndo ampende, lakini
Wewe wewe naona kupiga wewe usiniletee. Hata wafanye wakuskofu.
Sasa ni mchawi.
mambo yangu wakati
Ruka kwa wenyewe.
Wewe ambi wewe nakupiga wewe.
nilitengeneza, unaona huyu mtoto alikuwa amekuja kuwekea huyu madawa ndo ampende,
Uone usinipoi.
Jua ongei.
lakini wakati nilijua hiyo na mimi nikaona, nikabadilisha. Huyu hana nguvu kunishinda mimi, nguvu anatoa wapi?
Pole basi.
Huyu mtoto huyu alikuwa ameletea huyu madawa. Unaona, huyu mama hata wakati haongei, si kwa sababu nini, hiyo uchawi yake haiwezi hata saa hii, na imemchanganya kichwa kabisa, mambo inakuwa mingi, na uacha niongee, sababu nikishamtengeneza huyu atatupigia kelele hata hatutasikia.
Utakuwa sawa ukitulia.
Lakini ndio nakuambia huyu mama, na huyu bado anamshika tu, bado anakwamilia yeye tu. Nilikuwa nimekuambia huyu atakuua. Hata saa hii
Unataka kuroga wengine.
Hai. Wewe nakupiga wewe usilete ujinga wewe.
huyu anataka kuwaroga, na ndio unaona familia inakaa namna hii. Unaona
Lary anaweza beg. Lary kuna siku moja jana daktari.
Wewe mfanye aongee
chini yake hawa huko, weka huko kando, ndo nataka kwanza niongee wakiwa kando huko,
Lary, Lary simama kwanza. Mudhuri.
weka huko, weka huko kando.
Lary mtaangushana kwa mawe kindly. Mama tulie, mama.
Hawa
Utaponywa, tulia.
nitawasaidia, lakini watulie, watulie kwanza niongee, watulie niongee.
Ona mama tulia kwanza.
Jana wakati nilikuwa naongea na sauti kadogo hivi na ng'ang'ana, mlikuwa mnaniongelesha aje vibaya.
wewe. Wewe mkono naenda kupiga unapoint nani wewe?
Huyu mama yake huyu alikuwa anaongea aje vibaya.
Nini tena?
Angalia nini hii sasa? Eh? Huyu mama hata unaona wewe Juni, huyu mama hata anataka kuharibu huyu kijana, achukue pesa yake. Akishachukua pesa apeleke penye wanaendanga na huyu, ndio yenye anapiga hiyo hesabu saa hii. Naona hata hataki jizungumzie hiyo kitu ingine. Huyu mama venye unamuona namna hii, huyu mama ukimuona hivi saa hizi, unaona unashika shika yeye kichwa na unataka
Daktari, daktari, wanapiga kelele, waponye tu kwanza.
huyu nataka kuwashughulikia, lakini kitu moja wewe nakuambia msichana wake, nikiwatengeneza kila mtu atulie,
Mami, tulia. Tulia kidogo utaponywa. Tulia mami. Tena kuwa umbwa tena.
na naomba nianze na huyu sababu huyu ni msumbufu sana.
Tulia mami, utaponywa. Unapiga kelele ya bure. Mulika Lary.
Simama wewe, simama,
Mnajificha kamera.
simama hapa, simama hapa. Huyu hata naweza mwacha hivi, huyu hata naweza mwacha hivi. Acha huyu kwanza, nataka huyu aongee vizuri, huyu nataka aongee vizuri.
Saidia.
Daktari mponya anapiga kelele.
Wewe,
Saidia mama yangu. Saidia mama yangu. Daktari, saidia mama yangu.
nimemaliza hiyo, nimemaliza hiyo.
Unaweza ongea sasa? Ndio umechoka. Mimi mkunywe maji.
Masi, najua mbona hawa nimewafanya hivi. Nataka sasa tuanze sasa, sababu hii familia iko na shida sana. Tunaanza na mali yenye ilikuwa ya Ashley. Tukimalizana na mali ya Ashley,
Daktari, nataka tumalize na mtoto wangu.
tunarudi tuangalie mambo ingine, turekebike.
Huku Nairobi ni kubaya, tunauliwa na mtoto wangu ukiona.
Huyu ningekuwa mbaya mama, ningekuwa mbaya mama, haungekuwa hata unaongea saa hii.
Lakini daktari, sitaki kuongea juu mimi umenitesa yangu. Sijakula kutoka unifunge. Sauti ndio haijarudi yote daktari, na sijakula kutoka unifanyie hivi.
Mimi ni mbaya na sauti yangu nasikia iko aje?
Unataka kutuua na watoto wangu daktari.
Sauti yangu nasikia iko aje?
Daktari, unataka huko tukufe.
Juni, nataka nisaidie, nikimalizana huyu atarudi kwao.
Tuharibu.
Sitaki aendelee kukaa na huyu mama.
Rudi kwenu.
Tena wewe kwangu. Wewe ni mtoto wangu.
Huyu arudi kwa huyu mama.
Asitufunge tena mdomo tusiongee.
Kijana na yeye aseme ukweli, alitumia pesa za Ashley, sio kudanganyana ati pesa ni zake.
Hata nifunge ni uongo. Usiambie mambo yangu baya ni uongo.
Unaona sasa huyu mama huyu
Tena umeanza. Tena umeanza.
Sijaongea.
Juni, huyu mama huyu ameanza kupiga kayamba hapa na ndio nashughulikia yeye saa hii.
Nimekwambia kitu mimi. Tuletea watu wanatuharibu huku. Usimusikize. Ni huyu msichana sijui Julai.
Eh? Wewe unapiga, unajua ningekuwa mbaya huyu mama Masi, nimeamusha yeye sababu yako.
Anaitwa Julai.
Wewe unajua hiyo kweli wewe mama wewe?
Daktari anataka achukue mali ya kijana yangu ndiye ametuharibu.
Ungenyamaza kama kijana hapa anajua mahali penye ilitoka aongei, lakini wewe sababu unapewa tu na kukula.
Ndakira, ndakira.
Ona mwili, mali ni ya kijana yako, lakini anajua ilitoka wapi.
Ni mali ya kijana yangu. Na usinifunge tena mdomo juu daktari.
Naomba huyu mama anyamaze juu.
Msichana ndiye alituletea huyu mtu. Anataka kuchukua mali ya kijana yangu.
Kila mami.
Siongee. Sijaongea daktari.
Shi, sikiza hapa. Shi ndo nakuambia wewe, nataka kushughulika. Hii sio familia hii.
Ni mali yangu anataka ya kijana yangu.
Hawezi ishi na mama mwenye, hawezi ishi na mama.
Unajua tumeteseka na watoto aje kwetu nyumbani.
Sasa hii unajua hata ile vitu ameweka nyumbani zinamudai, zile vitu amefuga chini ya masufuria zinamudai, chini ya kitanda zinamudai.
Mtoto wangu. Ni maheni marauga, ni maheni matheri indo cia mwana witũ arenda kũiya. Sindiakwĩrire andũ aya nĩ arogi. Wanatumia mauchawi zao ni arogi.
Hakuna uchawi hapo.
Ni arogi.
Huyo unaona anaenda, huyo anatoroka, anatoroka huyo.
Wewe umetoroka. No.
Wewe John, mimi mchawi?
No. Santi ya punda.
Achana na wao, mambo bado ndio naanza.
Sawa, so guys, ngoja tukate hapo, tutajua vile tutawafanyia. Mlike, mcomment, msubscribe, nawapenda sana. Ona baki na kofia yake sina nitafanya. Daktari, ndio kofia lake.
Hii ni ya kijana eh? Hii nipatie. Hii sasa hii ndio pasi ya next. Hii
Asante, but unajua sasa tumesema wakifungwa, daktari kidogo kwanza waelezee mafans ndio waseme oh, mbona umewafungua. Wanilaumu oh, June umesema. Ndio kwanza vile umenielezea.
Wacha nikuelezee chanzo cha mimi kuwafungua. Kitu ya kwanza nimekuambia hiyo familia ina shida. Kitu ya pili, mali ya Ashley. Unajua huyo Ashley si ndio? Mali yake nataka irudi. Kitu ya tatu, huyo msichana nataka arudi kwao. Mtoto mdogo hivyo hawezi ishi katika familia uchawi hivyo.
Mpaka amekaa mzee.
Huyo wanataka kumuua mpaka anafanana mzee. Wale twins wake wanataka kuua. Hawezi kuwa mama huyo mtoto. Kitu ingine tunaona sana huyo msichana Ashley aliuza shamba ya wazazi. Kijana anunue shamba apatie Ashley. Hiyo nyumba anaishi ndani ni ya Ashley. Kama atakuwa Ashley ataona vizuri akimgawia, mimi sina makosa, lakini haki itendeke. Mimi sio mchawi, mimi ni daktari. Na wewe unajua vizuri kabisa mchawi ni huyo mama, ndio maana wamekimbia. Kwa hivyo haki ndio mimi nafuata tu, ndio maana nimewafungua, lakini wametoroka, wameacha hii.
Lakini wajinga jora kitoroka bado tutaka kuwapata tuwafuata.
Hii wameacha hii, hii ndio tunatumia sasa kuwapata. Hii isikupee wasiwasi, isikupatie hata kidogo.
So guys, mmesikia mseme ati oh, mbona amewafungua? Amewafungua juu akiwafunga haki itatendeka. Akiwafunga Ashley anapata mali yake. Pia kuna wengine wamerogwa huko nyumbani, ulisikia
Ni wengi sana huko, watu ni wengi, watoto hata majirani. Unajua, nimeambia mambo na matanga hapo, watu wanakufa sana, na anachukua maji anapikia huyu mtoto anakunywa nayo chai. Wewe unaona ni mambo mzuri? Wewe unaona hapo, hata kama ni wewe sawa, unaweza kaa katika familia. Napenda haki, mimi sitaki kuua ama kufanya kile, lakini haki inafanyika, na ndio nimejaribu tu hiyo, nimeonjesha kidogo tu. Umeona wanapiga hapa magoti zao, wanajiita wajanja, wanaachia mimi hii. Oh, hawa. Oh.
Ah, so my people, umeona, msubscribe, mlike na mcomment, tuendelee. Haki itendeke. Justice for Ashley. Nawapenda sana. Then bye.